Mwana Has_Billion, moja ya video ambazo zimesambaa sana ni hii video ambayo Mwijaku amemchomesha BabaLevo kwa FREDY VUNJABEI. Nadhani FREDY VUNJABEI tunamfahamu eh? Yes, ni moja kati ya watu ambao ni wawekezaji wa timu ya Simba, lakini pia ni wafanyabiashara ambao wameanza kuwa na umaarufu mkubwa sana Tanzania. Sasa unaambiwa kilichojitokeza Mwanza, inaonekana FREDY VUNJABEI ni miongoni mwa watu ambao walienda kuenjoy na kuburudika kwenye show ya DiamondPlatnumz. Inawezekana, lakini kwa sababu yaliyojitokeza amejitokeza maeneo yale. BabaLevo ameposti hii video mara baada ya Mwijaku kuiposti, na Mwijaku mara baada ya kuweza kuiposti ameandika kidogo baadhi ya mambo ambayo kwa upande wake yeye ameyaona, na kwa upande wa BabaLevo inawezekana alimtokea lakini hakuongea na imekuwa ni hatari. Mwijaku ameandika ujumbe ambao wacha niende tu nikausome kwa ajili yako, lakini kabla sijafanya hivyo, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na then nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion Mwijaku aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: jamani hatimaye siku ya jana ilikuwa ni siku ya kuomba misamaha, na ilikuwa ni siku ya kuomba misamaha kwa vijana wa hovyo, tena wa hovyo hapa nchini kwetu. Nimemwomba FREDY VUNJABEI amsamehe huyu ametukana na siwezi kusoma hapa, na then akasema kwamba alipewa moja kwa moja pale pale 5,800,000. Nilimwomba FREDY VUNJABEI amsamehe huyu, na pale pale akapewa 5,800,000. Hii ni message ambayo imeachwa kwenye akaunti ya Instagram ya Mwijaku, amepost kabisa na akawa ameisindikiza na huo ujumbe. Nimesoma komenti nyingi sana za kuenjoy. Kuna mtu anasema mimi nilijua tu hizo ni kiki. Okay, kiki gani? Haitwa Fate, sijui kiki gani, Fate 82. Lakini pia nina comment ya Abdullah anasema hivi: mnajua kuzichezea akili zetu. Mnajua kuzichezea akili zetu. Okay. Nina pia comment nyingine hapa kutoka kwa Freddy. Sio FREDY VUNJABEI, ni Freddy tu, Freddy ya Fredy, Freddy. Anasema tajiri mimi sishindwi. Au sio? Okay, sawa. Tajiri mimi sishindwi. Ni moja kati pia ya comment ambayo nimeipokea, nimelazimika kuisogeza kama ambavyo nimeipata pia. Una lipi la kuzungumza mwana Has_Billion mara baada ya kuweza kusikia hivi vyote, namna ambavyo Mwijaku ameamua kumchoma BabaLevo hadharani kabisa, na video ndo kama hii, na of course hata wakati inarekodiwa walikuwa hawajui. Ndio maana ukitazama vizuri utaona kwamba FREDY VUNJABEI alimuonesha akasema mwenzako anarekodi pale, na inaonekana Mwijaku ndiye ambaye alikuwa anarekodi wakati mazungumzo yanaendelea. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kusogeza karibia na update zote. Uendelea kuwa sehemu ya Has_Billion.
Anaomba hela, anaomba msamaha. Anaomba hela, anaomba msamaha. Anaomba hela, anaomba msamaha. Anaomba hela. Anaomba hela, anaomba msamaha. Nani?
FREDY VUNJABEI.
Nani?
FREDY VUNJABEI.
Tajiri sio tajiri?
Tajiri.
Eh?
Ana hela.
Eh?
Ana hela. FREDY VUNJABEI.
Freddy Freddy Vunja?
Vunjabei.
Bei. Vunjabei. Tajiri huyo.
Toa mkono, toa mkono.
Beti mkwanja kila
kona. Tinko banga kidingi wasafi bet. Tinko banga banga wasafi bet. Tiki kidingi wasafi bet. Come on, wasafi bet. Wasafi bet.
Toa mkono, toa mkono.
Beti mkwanja kila
kona. Tinko banga kidingi wasafi bet. Tinko banga banga wasafi bet. Tiki kidingi wasafi bet. Come on, wasafi bet. Wasafi bet.
Amepata nini kwa nani?
Somebody say,
Umejipatia ganga, umepewa hela ya kutaka. Usioganga ndio zako. Imenunuliwa gari, imelipwa kwa ada. Sisi ni watu fulani, nikajenge nyumba kibanda.
Wewe
umepanda daladala, kona na kusahau. Eti kwamba kuna panya,
Malaika akishuka mbinguni
akisema hakuna dhambi. Ukitaka kamati ya kukodisha rambirambi, naona ndoa safi, Benipo ana kitambi. Wanauliza Billnass amepata nini kwa nani?
Somebody say, Kiuno kifanye pede. Anyonga, anyonga yo yo, anyonga. Napenda mi Mwanza yo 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 yo. Mwanza kama unampenda DIAMOND.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.